Ama tuna rais wa vyombo. Sasa presidency ni institution, urais ni taasisi. Ndiyo, kwa mujibu wa katiba yetu rais lazima atokane na chama, lakini akishaapishwa kuwa rais, mambo ya chama tukutana nayo kwenye vikao. Yeye ni rais wa watu wote waliomchagua na waliomkataa. Ni rais wa Watanzania wote, wenye vyama, wasio na vyama. Anatakiwa wakati wote akisimama aonekane ni rais wa watu wote. Sasa hali tuliyo nayo kutokana na migogoro hii ya kutopenda kusikilizana na kuelewana inaufanya urais uonekane ni wa chama hivi, urais uonekane ni wa vyombo hivi, badala ya kuwa urais wa wananchi wote. Hii ni hatari, huko mbele ya safari tutakwama. Baada ya kuyasema hayo, ndugu zangu, mimi napenda nitoe mchango wangu kwa sehemu mpaka hapo, alafu kusudi na wengine nisiwanyime nafasi waweze kuendelea. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Unanisikia babangu? Nilikuwa nasema hivi, nilikuwa napenda niendelee kukupa nafasi kwa sababu hii ni kwa ajili, ni siku yako special, yani ni siku ambayo wewe pamoja na wengine nyinyi
Halo,
Halo, nakusikia babangu, unanisikia?
nakusikia ndiyo kwa tabu tabu, lakini nasema nimechangia mambo ya kutosha, watu wengine wachangie, tuendelee, nitarudi tena.
Sawa babangu, sawa, hamna shida. Zawadizo, popote pale ulipo, naomba ufungue mic yako please. Zawadizo, Clubhouse nafikiri natupata live kabisa.
Yes, mama.
Clubhouse nafikiri natupata live kabisa. Kaka Hamza, naomba utuhakikishie usikivu wa huko Clubhouse.
Cutie, nakusikia mamangu. Uko unasema?
Unanisikia?
Unasikika, unasikika.
Okay. Tunasikika eh? Okay. Zawadizo, naomba ufungue mic. Unaweza kuongea mambo matatu tena ukachangia hapo kitu kidogo wakati tunaendelea kusubiri waheshimiwa wengine wafike.
Oh, sawa sawa, nadhani Bishop bado ana kitu cha kuongezea.
Ya Bishop anafika bado, lakini ameomba kwamba haya aliyoongea sasa hivi tunaweza tukampa muda kidogo, alafu tukaendelea kuchangia, alafu atarudi tena.
Okay, sawa sawa. Jamani, tumesikiliza points za Bishop, ame break down point by point, yani nukta kwa nukta, ili tuelewe situation ambayo inayoendelea. Tuelewe kwamba sasa hivi Tanzania haina muhula wowote wa sheria, sheria hazifuatiki. Sasa hivi ni uonevu unaoendelea, yani hakuna kitu. Naona umewasha mic na wewe. Au samahani. Sasa hivi wa Tanzania hakuna muhula wa sheria, hakuna rule of law, hakuna chochote. Yaani kinachoendelea ni uonevu, kinachoendelea ni kitu ambacho hatutakiwi kukufungia macho, kwa sababu tukifunga macho leo, kesho yetu hamna, hakuna kesho yetu. Na tunaposema kama anavyosema Bishop kwamba tunaposema kwamba vyama kuna chama kimefungiwa au kuna nini, yani kinachoendelea, ukiona watu ambao wamechaguliwa kutoka kwenye vyama vingine, ili linatoka changa la macho, kwa sababu kila mtu anajua, na Polepole alishasemaga jamani, Mheshimiwa Polepole alirudi Tanzania akawa anafanya zile session ambazo alikuwa ana break down jinsi ambavyo CCM ime infiltrate, ime penetrate kila idara ya nchi ku make sure kwamba hawatoki pale madarakani. Kwa hiyo ukiona vyama vingine ambavyo havipiganii haki za wananchi, ambavyo zimekaa kimya, ambavyo havijatoka barabarani kama ambavyo Chadema wanavyojitumaga kutoka barabarani, wapigwe mabomu ya machozi, wafanyaje, mjue kwamba hivi vyama ni ndugu, yani
Moja nitoka kidogo afu niingie. Si, kuna kitu sikielewi hapa. I don't really.
changa la macho la kuonyesha international community kwamba bwana, mbona tunakubali, mbona kuna vyama, mbona kuna different parties, mbona tuna democracy. Hakuna kitu kama hicho. Watanzania hatuna democracy, hatuna chama, hatuna uongozi wowote.
Je, unanisikia?
Tumetekwa sasa hivi, nchi imetekwa, nchi imeshikiliwa na watu ambao kweli jamani, mheshimiwa Tundu
I got you, my brother.
Hebu wauliza watu wa Discord wamenitoa moderator au maana najaribu kujipandisha hapa juu siwezi kujipandisha.
pale ndani watu wanapigia kutokea mahakamani na bado Mtanzania hatujaingia barabarani.
Yaani I don't really get it.
Kuna kesi gani ambayo inaendelea ambayo umeona duniani kwamba jaji
Maana kuna message natuma hapa siwezi kutuma.
Hivyo na
hajatokea,
Siwezi
umeweka watu wangapi moderators?
hajatokea? Umeona wapi kitu kama hichi jamani?
Naam?
Au mpaka mtu atoke kweli, unamsubiri mheshimiwa atoke awaambie Watanzania ingieni barabarani?
Hivi watu wangapi wako moderators kwenye akaunti yako?
Na ni kitu ambacho mnajua hakiwezekani.
Anaongelea Discord.
Discord nazungumzia.
Ah, okay. Oh.
Yaani kuna muda nilipanda nikawa muted.
Waulizie Discord.
You understand?
Wanasema jamani, hata tukisema inabidi na nyinyi muonyeshe initiative.
Una unmute, haiwezekani kwa unmute.
Tukisubiria ni initiative. Mimi nilisema hapa
Mimi mbona naweza kumute na kuunmute?
toka saa 12 asubuhi, wewe mwenye kikundi cha Kikoma, wewe ambao unajua unaweza ukampigia simu watu 10 wakatoka, wewe ambao unajua kuna
Mimi siwezi kujipandisha. Nafikiri moderator wameshanitoa.
Hebu nani exit afu urudi tena.
kaka alipotea, kuna mtoto aliuliwa na
Log out.
No, nimetoka kabisa.
Ah, okay.
Ngoja niingie tena for the last time. So, nilikuwa najaribu kuji unmute, inaniletea kitu kama hichi hapa. Inaniambia "Server muted. This channel has special permission to speak in it. You need someone like a server moderator or admin to unmute you." No. You will need someone like a server moderator or admin to unmute you. So that means sina access ya kuweza kunani. Umeniget? Na sielewi kwa nini. Okay.
It means you are not a moderator.
Yes, it means I'm not a moderator.
Sasa hivi imetosha. Huu mwezi huwezi kupita kukaa pale ndani, imetosha.
Umesha cut out.
We've had enough. Sasa hivi tunaenda kumtoa hata kama ni pale mahakama kuu, acha watuulie pale mahakama kuu, acha watuulie pale mahakama kuu.
Nuru, hao vijana washakushughulikia tayari.
Lakini tunaenda kumtoa, sio kama Chadema, sio kama sijui sio kama nini, tunaenda kumtoa kama
Naam?
Ndio tuseme vijana washa.
Watanganyika.
Sisi wenyewe. Tundu Lissu hajaenda gerezani kwa sababu ya maslahi yake binafsi. Tundu Lissu hajapewa kesi ya naniliu ya treason kwa sababu yeye sijui amefanya nini, kwa sababu ni ya selfish reason. Hapana, kwa sababu amesimama na Watanzania, kwa sababu anasimamia haki za Watanzania, kwa sababu anasimamia ukweli. Sasa kwa nini sisi tusisimamie haki? Kwa nini sisi tusiseme hapana, haiishi mpaka huyu mtu atoke? Tunakosea wapi? Tunakosea wapi? Tunataka nini kitokee mpaka ndo tujue kwamba CCM Samia hawezi kumwachia Lissu hivi hivi kirahisi rahisi, kwa sababu Lissu will never compromise, na Lissu akiwa nje ni mwiba kwa Samia. Ni kitu gani ambacho hatukuelewi tukasema hili ni jukumu letu sisi kumpigania atoke? Ni kitu gani? Au tunataka leo au tunataka mpaka yani atokee au so fragile mpaka ashindwe kufanya nini, aseme basi iwe na iwe, alafu atoke aje hapa tumseme, tuseme amecompromise, amefanya nini? Is that what we are waiting for? Au tunasubiri nini kitokee? Yaani najiuliza, what are we waiting? Tunasubiri muujiza gani utokee tujue kwamba ni jukumu letu, ni haki yetu kumpigania, kama kwenda kumtoa kwa nguvu pale, tukavunje ile magereza, tukavunje milango ile ya gereza, wafungwa wote watoke pamoja na yeye, alafu then tuanze upya. If that is needed to be done. Lakini hatuwezi kusubiria imani, kusubiria huruma za Samia na genge lake la wahuni wale majaji pale. Kwa hiyo mimi naomba Watanzania, kwa sababu naomba nimalizie, nimemwona makamu mwenyekiti ameingia hapa, naomba nimalizie haraka. Mimi naomba Watanganyika, let's go back to a drawing table. Turudi tujue kwamba tumejisahau, tupange mipango ya kwenda kumchomoa Tundu Lissu. Yani there is no peace, hakukaliki Tanzania, kusikalike Tanganyika mpaka Tundu Lissu atoke ndani. Hiyo ndio iwe nanilio, yani hiyo ndio iwe ndani yetu ya usea wa moto, kwamba no justice no peace, hakukaliki hakutulii mpaka Tundu Lissu atoke ndani. Naomba tuliwekee hiyo na tuweke mkakati in the coming month awe ametoka. Dada Cute Maria, naomba niishie kwa hapo kwa sababu namuona makamu mwenyekiti ameingia, tulikuwa tunamsubiri muda mrefu. Asante sana.
Si mnaona ukiingia Discord, ukiingia Discord, ukitaka kama ni moderator ukitaka kujipandisha, unaona hii bar hii hapa chini inakuwa iko active.
Dada Maria, unanisikia?
Sasa hii sasa hivi kwangu haiko active, you understand? That means I cannot bring myself up. Alafu na wauliza maswali hawataki kujibu. Namuuliza Mwangaza hataki, hajibu swali.
Kwa nini wamefanya hivyo aisee?
No, I don't understand. Na mimi unajua utoto kama mimi siuwezaje.
Ah, huo ni utoto kwa kweli. Bila taarifa yoyote.
Mimi utoto kama huu utoto kama huu.
Sio poa.
Mimi siuwezagi kabisa yani. Yaani utoto kama huu. Yaani tunapambania nchi unakuja unaleta una damn. So sijui unanielewa eh?
Relax kwanza ndugu yangu. Tumalize kikao afu tutaongea nao hao. Maana hiyo sio poa kwa kweli. Sio sawa hiyo.
No, yani wakati tunapambania nchi afu mtu analeta mambo ya kitoto, kuleta mambo ya kipuuzi kama haya, inakuwa ni ujinga. So unaona hapa? Mwanzoni nilijipandisha, you understand? Mwanzoni nilijipandisha mwenyewe, nilijipandisha kama moderator, nikawa najiunmute kuweza kujaribu kuongea. Sijiwezi, yani si nani eti access eti imeondolewa kwamba eti siwezi eti kuongea eti.
Mwangaza upo?
Yeah.
Mwangaza.
Sasa ni utoto gani? Si ni ujinga huo?
Ase kama wamefanya hivyo kweli yani wajafanya ujinga kabisa.
Ni ujinga. Mimi nafanya nguvu, natumia nguvu kubwa kuitambulisha Discord.
Sio poa, sio vizuri.
Hapo unakuja eti una mute.
Cute Maria itakuwa na tatizo la sauti Cute Maria.
Natumia nguvu kubwa kutambulisha Discord hapo una mute.
Cute Maria
Na kuuliza maswali nani?
ana tatizo la sauti kwa sababu tayari mic yake iko on lakini hasikiki.
Bro, relax kwanza my brother. Hilo swala ni lazima waambiwe.
Labda ungeshuka labda ukaja tena.
Sawa? Kama kuna tabia chafu imeanza anza kimya kimya, hiyo inabidi ikemewe.
No, this is
Subiri
Na wajirekebishe.
bullshit.
utuongoze hapa, lakini ndo sauti haisikiki. Ya, tunakusubiri tena upande. Habari zenu ndugu zangu. Deni panda basi ili upate uongozi. Uongoze jahazi.
Alafu mnasema eti Discord ni salama. Ni salama mnafanya ujinga kama huu.
Yeah. Cute Maria, panda tena uje uongoze mkutano huu.
Nyie ngoja tumalize mkutano. Mtaniambia vizuri. Mimi I cannot tolerate upumbavu kama huu.
Asante sana dada Eva, shukran, maneno ulioongea mazito yametugusa nyoyo zetu kiukweli.
Otherwise tuambie watoto watoke huko Discord.
Bila ya sisi wenyewe kupambana hatuwezi kumpata.
Huu ujinga gani? Tunapigania nchi hapo, tunaingia kwenye self issues.
Mheshimiwa Heche unakaribishwa, unakaribishwa Mheshimiwa Heche.
Sasa ningekuwa hapa juu ningeweza ku unmute na nini na kutoa instruction kidogo.
Sasa naona ma moderators wana naniliu, naona ma moderator wana matatizo.
Upuuzi mtupu. Upuuzi.
Lissu Moto, hata wewe una shida kidogo.
Don't be stressed my brother. Just wait. Akimaliza hapa lazima waambiwe.
Je, unajua je nini?
Yeah,
Tuko na stress ya Tundu Lissu sasa hivi. Tuko na hii stress ni kubwa sana.
kabisa.
Hii stress ni kubwa sana kwa Tanzania, kwa watu wa nani, watu pambane kila inawezekana Tundu Lissu aweze kutoka. Haipaswi kabisa kuwa na nani. Hapo unakuja unakuta mtu mwingine analeta mambo ya kipumbavu kwenye harakati kama nani, mambo sensitive kama haya.
Na hiyo tabia naona wengi wamelalama sana sasa.
Uwenza.
Yaani naona kidogo hapo kwenye comment kama umeona comment.
Tabia za kipuuzi hizi.
Yeah.
Tabia za kijinga,
Imekuwa Cute Maria na
Sasa
hamwezi kutuambia eti hapo hii hapo iko na usalama na kati watu wengi wanajitahidi kuingia huko hapo wanashindwa kuingia.
Nipo hapa nasikika, nipo nasikika.
Sisi tunajitahidi kutumia nguvu kwa ajili ya kutambulisha, mnaleta mambo ya
Sasa hivi unasikika.
Asante sana, naomba nitoe pole.
personal issues.
Alafu baadaye watakuja kuambia kwamba ni
Bullshit.
Endelea.
maroboti, watakuambia kwamba ni system ya maroboti walioweka ndio imekufanyia hivyo na sio wao.
Naomba tuendelee.
Nadhani ndio watasema hivyo.
Kitu hiyo wamenitoa.
Kwa yote umeongea mazuri sana, Mungu akubariki sana.
Wamenitoa. Alafu na mimi kuvumiliaga ujinga unafikiri nawezaje?
Sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa John Heche kwa heshima na taadhima, tunaomba ufungue maiki yako, tunaomba tukusikilize.
Mimi naitwa Nuru Masunga. Hamna msukuma anayevumiliaga upumbavu.
Kamanda, relax kidogo tu, tuwape time tumalize kikao. Ni lazima mazungumzo yawepo maalum, kwa sababu hii tabia inakuwa endelevu sasa.
Mheshimiwa John Heche.
Wewe sio wa kwanza, baadhi ya wengi wameshalamika tayari hapo.
Sawa. Sawa.
Lazima tuzungumze hilo swala. Yeah.
Mheshimiwa John Heche, karibu.
Huyo inawezekana hawajamuelekeza, nitakuwa sasa ndo mara ya kwanza pia naingia huko sijui.
Naomba nielekeze kidogo, naomba nielekeze kidogo. Samani, kuna mwingiliano mkubwa sana wa sauti kati ya nyie moderators, lakini pia ikiwa kama Mheshimiwa Heche amewasha application nyingine yoyote, kama ana application ya WhatsApp, naomba atoke kwenye WhatsApp ili aweze kuongea vizuri, kwa sababu upande wangu yuko clear. Lakini kama amewasha application ya aina yoyote ile, Discord ina suppress. Na pia naweza nikamhamisha kutoka hapo kumpeleka sehemu nyingine na kumrudisha ili maiki yake iende naweza nikafanya hivyo kwa dakika 2. Mkiwa mnaendelea kujiseti hapo juu, naomba nimtoe nani Mheshimiwa Heche nimpeleke kwenye room nyingine, alafu niweze kumrudisha hapa juu aweze kuongea akiwa clear.
Sawa dada Eva. Nilikuwa naomba dada Eva, kwa kuwa ulikatisha maongezi yako kwa sababu ya mheshimiwa, basi nakuomba uendelee wakati tunasubiri mheshimiwa anarekebishiwa.
Sijui nitaendeleaje kwa sababu mzuka umekata, lakini ngoja, kuna jambo moja ambalo wakati Mheshimiwa Heche anajiandaa, anaomba nitilie mkazo. Ndugu zangu wa Tanganyika, kuna kipindi tulikuwa na mzee wa kikombe. Huyu mzee wa kikombe alikuwa anatibu magonjwa yote, kansa, ukimwi, sijui nini, colic yoyote, mpaka nuksi alikuwa anatoa kikombe chake. Yaani unaenda huko, walienda watu wengi nchi nzima ilihamia huko, sijui Loliondo huko maeneo ya Ngorongoro. Walikufa watu wengi sana. Wagonjwa wengine walifia barabarani, wengine walinini, kuna wengine ambao wanasema walipona. Mimi naamini walipona kama placebo effect, kwa sababu kuna ile msemo unasema imani huhamisha milima. Waliosema wanapona, but I don't think, kwa sababu there is no doctor, hamna doctor aliyewapima baada ya pale akasema hawa watu ugonjwa wao umeisha. Naongea hivyo kwa sababu nimeona watu wanapoteza muda sana mitandaoni kwa kujadili eti kuna watu yaani siwezi hata kufikiria, eti kuna watu wanaiba nyeti za watu. Jamani, how is, yani watu ambao wanashabikia vijana wanakimbizana, wanaacha kufikiria mambo ya ripoti ya CAG, wanaacha kufikiria kupanda kwa mafuta, wanaacha kufikiria walimu wameitwa Dodoma wamevalishwa sare za CCM.
Mtu mmoja amshukie nani hapo?
Tujiulize, je, wafanyakazi wa umma wamekuwa wana CCM?
Amshukie Sama hapo chini.
Yani hatuachi kufikiria mambo ya muhimu yaliyotokea kipindi hiki.
Huyu the nani ni nani? The Victory nani? Victory naomba mara moja tuna Victory nani?
Tunapiga kelele, watu wamepoteza nyeti, nyeti za watu zinapotea.
Naomba tushushe mara moja tupandishe Sama mara moja.
Eti kama imepotea siipotee, ibaki flat. Kwa nini inapotea inabaki kibamia? Yaani ipotee zibaki flat, hizo flat.
Sore nani Nuru, mbona sasa hawa mbona kikao chao kinakuwa hakieleweki, wanaweka ubinafsi, mtu anarudia mara tatu, watu baadaye tuchangie na sisi huku, mtu anapewa
Yaani pale pabaki kweupe, tujue kwamba ni kweli. Wanatafuta watu wenye vibamia wanatengeneza
Mambo ya kiboya, mambo ya kiboya sana bro.
nafasi mara tatu, mtu anapewa nafasi mara tatu, mtu mpaka anaulizwa umemaliza, umemaliza.
Nimekutext huko. Mambo ya kipuzi sana.
Sasa
Upumbavu mtupu, ubinafsi wa kipumbavu sana wanafanya.
sisi ambao tuko TikTok ambao ndio kila siku tunahangaika kupiga kelele nchi ikombolewe.
Sama, unasikia?
Sasa wanaanzisha vika.
Sama, nimewaambia hivi, sikiliza.
Mimi nakwambia hivi, mimi nakwambia hivi, mimi watanichukia, mimi watanichukia.
Wamenitoa
Mimi nakwambia hivi, hakuna upumbavu mtupu, upumbavu mtupu, au upumbavu mtupu. Ni ukombozi gani huu?
Wamenitoa moderator. Wamenitoa moderator na wauliza kwa nini nimepanda juu na ni mute
Eh?
kwenye taifa la
na najaribu ni mute, naambia eti access anayo moderator sijui mwingine mpaka kuweza kujiani nani.
Eh? Ukombozi gani huu? Tunaenda kukomboa nchi ya nani?
Nawaandikia mmenitoa moderator, hawajibu, wamenyamaza kimya. Ni upumbavu gani sasa?
Tunaenda kukomboa nchi ya nani? Make Mheshimiwa Bagonza mpaka anawaambiaje, mpeni basi mtu mwingine, mpeni mtu mwingine. Ah, endelea tu, endelea tu. Eva Shayo kamaliza, anaambiwa endelea tu. Maana yake ni kwamba sisi hatutaki mimi siwezi kuongea pale, sawa, nimeweka kichwa changu pale, lakini kutokana na kudharauliana hakuna maana, haina faida.
Kuna faida gani?
Mambo maana mambo yenye uzito.
Eh? Kuna faida gani watu wanataka kukomboa nchi?
Ndio limeanza
Puuzi mtupu. Mimi nimeshangaa kweli. Mtu amemaliza.
Mnataka kukomboa nchi au mnataka kuanzisha bifu?
Kiukweli Wamezingua sana ise. Yaani kwa ujinga wamezingua sana.
Tunataka kukomboa nchi au tunatengeneza bifu?
Kabisa kabisa.
Kwani wakina Heche wanakuja kila siku kwenye peji zetu? Wao si tumewakaribisha leo, lakini wapeni watu huku ndio kwenye background, huku ndio watu wanaenda kutakiwa kuingia kwenye site.
Pumbavu kabisa. Mimi sijai kukasirika hivi.
Huu ni ujinga
Kabisa kabisa, wamefanya ujinga sana.
Anyway, endeleeni kusikiliza.
Mimi binafsi nataka niondoke huko kwa kweli.
Lakini ni ujinga, wanazingua.
Binafsi nataka kujiondoa sasa, yaani
Taifa mwisho
kwa hiari kabisa.
Watu
Ni heri tuendelee na TikTok yetu
Utabaki TikTok sasa forever.
Eti wanasema
Mimi ni shauri jamani, mimi ni shauri kitu kimoja. Ngoja tumalize kwanza, mkutano.
Tubakini TikTok.
Tumalize kwanza mkutano.
Ah, mimi huwezi kufanya vitu kama hivyo alafu na kuangalia siku zote. Yaani haya malamisho yamekuwa ni yani ni miaka nenda miaka rudi watu wanalalamika kwamba
Nashauri tungemaliza kwanza mkutano.
Yaani mpaka sikiliza
anablokiwa kule.
Tumalize kwanza mkutano jamani.
Nuru, Nuru sikiliza, mpaka pale penyewe pale wanamwambia kabisa, wewe hosti simpe Sama hapa, hao watu wengine si hawajafika. Eti wanakuja kunipa mimi eti baada ya mamitambo kuharibika, eti wanasemaje? Eti mtambo umeharibika na wewe Sama chukua. Mapumbavu ni mimi nimekuwa wakula makopo.
Sikiliza Sama, nimepanda hapo juu. Unasikia nimepanda hapo juu. Huyo Maria ananiangalia. Hiyo unasikia watu wamemaliza kuongea. Nawaambia kuna watu wanataka kuchangia huku, hawajibu.
Kwenye huo utumwa wa
Baada ya muda kidogo naona nimetolewa moderator. Sasa hivi hata ile access haiko active tena. Ni upumbavu gani sasa? Yaani sisi tuko tunapambana.
Ngoja Nuru.
Kupambana kumtoa Lissu.
Kwani ilikuwa ni baada ya kuongea hivyo ndo umeondolewa?
Eh. Mimi nimewauliza muda mrefu sana, naambia nawaandikia nawaambia hivi, jamani mimi niko hapa.
Ilikuwepo nani?
Bro.
Nanyamaza kimya.
Ah, wamezingua sasa. Kumbe ndo hivyo. Ah, kumbe ndo kama ni hivyo kwa kweli wamezingua.
Hicho kitendo kimefanyika muda huu.
Sasa hivi hivi nawaambia jamani, sikiliza, nilipanda, nimetolewa moderator sasa hivi niko hapa hapa.
Sasa huo si udikteta sasa huo.
Sikiliza ngwambia, ukiwa moderator unaona hizi nani? Unaona hivi hii nani hapa juu? Inakuwa active, unaelewa eh? Inakuwa kwa hiyo unaweza ukajipandisha mara mbili ukajipandisha. Mara ya kwanza nimejipandisha mimi hapa nimejipandisha. Mara ya pili naona haipo tena. Namuuliza Mwangaza. Vipi? Ajibu ajibu swali.
Sasa hawa hivi hawa wanaongozeje kikao sasa? Yaani wenyewe wanaongozeje kikao kwa mfumo huu? Kikao wanakiongoza vipi? Hicho kikao wanakiongoza vipi sasa?
Sasa hiyo sio poa kwa kweli. Wamezingua big time.
Hicho kikao wenyewe wanakiongoza vipi? Kwa sababu unaona
So charming, yani ana energy kuliko mtu mwingine in the room, mpaka unajiuliza hivi anajua kwamba yeye amefungwa, anajua kwamba yupo tupo hapa kwa ajili yake. You don't understand. Watu wanalia wakiwa mle mahakamani, lakini wewe unamwona yuko charming, anacheka. Brenda, usijali, wanachama msijali, hawa watu ni lazima tufanye hivi ili nchi ikombolewe, ni lazima watu walipe. Na yeye mwenyekiti amejitoa, na kwa kweli tuna kila sababu ya kuendelea kumwombea, ya kuendelea kumsupport. Hakuna aliyewahi kujitoa kama mwenyekiti Lissu, hakuna. Mi sijamuona. Kila ukienda kumwona mwenyekiti anakwambia waambie kwamba niko imara, niko imara all the time, na wao waendelee kukiendesha chama, waendelee kupambana. Haya ni mapambano, sisi tutakuwa wa mwisho kweli. Mi binafsi ni mi Brenda nitakuwa wa mwisho kusaliti mapambano ya Chadema. I can assure you of that one. Najua kwamba wanasiasa wengi wamekuja wakasema, lakini dhamira yangu iliyopo ndani yangu, uchungu ninaousikia nikiona watu wanaonewa, uchungu ninaoupata nikiona wenzangu leo wapo, kesho hawapo. Mimi mwenyewe kila siku, haipiti siku naambiwa Brenda unatafutwa. Mpaka leo hii washachukua pasipoti yangu, hawana mpango wa kunirudishia. Walimwambia naibu katibu mkuu bara kwamba Brenda tunamtafuta ili tumfungulie mashtaka. For what? Hawataki kusema. Mimi siogopi, wala siogopi kukamatwa, lakini ambacho sitaki ni kutekwa. Wanikamate, wafanye whatever they want, lakini tufanye kwa haki. Na kama TIS viongozi wa serikali mpo hapa, mpelekeni Mafwele hii message, mwambie mimi siogopi, it's okay.
Lakini nchi hii ifuate utawala wa kisheria. Hilo tu ndo tunataka. Tunataka tupate uwanja sawa wa kufanya siasa, uwanja sawa wa kwenda kwenye wa kufanya mikutano ya hadhara. Kila siku unamsikia kiongozi anazunguka, leo yupo Tabora, kesho yuko Simiyu, au Chadema wamechoka, hawana sera. Mnasema haya yote mkiwa mmetufungia. Tufungulieni chama, tufungulieni chama, tuwe tuna uwanja sawa. Ukiwa Tabora, mi niko Mbeya. Ukiwa Mbeya, basi sisi tupo Kagera, ili tudai mapambano, haki sawa kwa ajili ya nchi hii, tudai haki kwa ajili ya wananchi. Leo hii mafuta yamepanda bei, serikali zingine zote, sio zote, serikali nyingi, South Africa wameshusha tozo na ushuru kwa ili wananchi wasipate hasara ya mfumuko wa bei. Serikali ya Tanzania ipo tu, wala they don't care. Ndo kwanza wanatuambia kwamba Watanzania wana mihemko. Maisha yamekuwa ni magumu, lakini hawa viongozi ni kama hawaoni. Wamefunga macho, wamefunga masikio, wamefunga kila kitu, wanaendelea tu kuteuana kwamba tuendelee kula pesa za Watanzania. By the time tunapata hii nchi tutakuwa hatuna kitu, lakini sisi kama Chadema tuko tayari, tutaanzia moja. Ndugu wa Tanzania, hii nchi inahitaji watu ambao wako tayari kupambana. Tuwe na wivu na nchi ambazo wananchi wao wanapambana ili kupata serikali bora. Hatuwezi tukakubali kila kitu ni sawa, kila kitu ni, sisi ni sawa tu. Mafuta yamepanda ni sawa, bandari imeuzwa ni sawa, watu wanatekwa ni sawa, ni wao. Ili jambo sio la Chadema wala sio la wanasiasa wala sio la mapadri au makanisa, ni la Watanzania. Na tusiposimama basi tutakuja tutakuta watoto wetu watakuta nchi haina kitu. Na kama nilivyosema hapo awali, hakuna aliyealikwa kuja kwenye nchi hii. Wote tuwe na uwivu mkubwa na nchi hii, tupambane mpaka tone letu la mwisho la damu. Tanzania ni nchi ambayo ni tajiri sana, tuna bahari. Zambia ambao wameshusha tozo na ushuru, wanapitisha hayo mafuta kupitia bandari ya Tanzania, yanapita yanafika Mbeya, yana cross to Zambia. Sisi hatuwezi. Tukaona tena wakatudanganya kwamba pia mafuta yamepanda sana bei Kenya. Sio kweli. Kenya na kwenyewe mafuta hayajapanda bei, walishusha tozo na ushuru. Sasa does it mean kwamba tuna viongozi huko juu ambao they are not thinking au wanafanya makusudi kwamba there is nothing hawa watu watafanya, sisi hata tuendelee tu tupandishe mafuta juu, hakuna watakachotufanya, hasara ni ya Watanzania. Kuna muda tunazungumza kama chama na unaona Heche anaweza akawa anafoka makamu mwenyekiti au katibu mkuu anaweza akawa anafoka, lakini pia nimesikia Watanzania saizi tumeamka. Watanzania saizi kila mtu anafoka kwa sababu kila mtu ana hasira, yani hatuna amani, yani hatuamini hata yanayotokea mbele yetu, lakini hatuna cha kufanya. Serikali ikiendelea kutumia dola kusuppress wananchi, sisi tuendelee kushikamana kwa sababu ni mshikamano wetu tu kama Watanzania, umoja wetu ndio utakomboa nchi hii. Kwa hiyo mimi niwaombe sana Watanzania tuwe wamoja, tushikamane na wale ambao wanatutetea, tumwombee mwenyekiti kwa hali na mali, kwa yoyote ambaye anaweza kufanya lolote juu ya mwenyekiti, ili mradi atoke, basi akafanya. Mi nashukuru, naona naanza kuwa emotional. Nashukuru sana. Nafikiri makamu atakuwa ameshafika, nimruhusu aongee na yeye.
Dada Brenda, asante sana. Asante sana dada Brenda, tunashukuru kwa maneno yako mazuri sana kwa kweli, inasikitisha sana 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 sana.
Naomba tuendelee. Kabla sijamkaribisha
Sawa, napenda kuwasalimieni ndugu zangu wote na kuwatakieni heri na baraka katika sikukuu za Pasaka ambazo tayari tumezianza, na mimi napenda kuwashukuru sana kwa kunipa mwaliko wa kuja kujifunza kuongelea hivi vitu kwenye simu. Napenda kuwashukuru sana kwa kunitafuta na kuweza kunikaribisha hapa. Sasa mimi niende moja kwa moja kwenye mada yetu. Nitangulie kusema kwamba ndugu yetu Tundu Lissu anamaliza mwaka akiwa mahabusu, na kwa utaratibu wa kwetu Tanzania katika mfumo wa haki jinai kuna mstari mwembamba sana unaotenganisha mahabusu na wafungwa. Kwa hiyo mwenzetu ni kama tayari ameanza kutumikia kifungo sasa mwaka mzima, wakati hata kuhukumiwa hajahukumiwa. Hili ni jambo ambalo linaleta shida sana katika mawazo ya wengi, kwa sababu linakiuka kabisa ule msingi wenyewe wa haki wa mtu daima ataendelea kuonekana hana kosa mpaka atakapohukumiwa. Sasa kukaa mwaka mzima gerezani wakati hujahukumiwa, na labda ije ifike mahali waseme hana kosa, wakati umeshatumika muda wote huo umeteseka, ni jambo linalotia huzuni. Na katika hili jambo halina chama, halina dini, mtu yeyote anaweza kumfika. Ndio maana mimi nimekuwa nikitoa wito kwamba mihimili yetu mitatu, mahakama, bunge na serikali, waliangalie hili na kulifanyia kazi haraka, kwa sababu linakiuka kabisa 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 misingi ya haki za binadamu inayomtaka mtu aendelee kuonekana ni innocent mpaka atakapohukumiwa. Kwa nini mtu akae ndani wakati hajahukumiwa? Sasa baada ya kusema hilo, ninapenda nizungumze kwanza makosa ya kimkakati ambayo yamefanyika dhidi ya Lissu na kumfanya Lissu aonekane anaonewa, limemfanya aonekane ni shujaa, aonekane ni mzalendo wa kupigiwa mfano. Lakini kimsingi Lissu kama mwanadamu anaweza kuwa na makosa yake, na naamini anayo ya kutosha, lakini kuna makosa ya kimkakati yamefanyika dhidi yake na kumfanya awe wa viwango ambavyo vinaanza sasa kupigiwa mfano. Nitataja makosa ya kimkakati. Kosa la kwanza ilikuwa ni kutoshughulikia watu waliompiga risasi, waliotaka kumuua. Yalikuwa ni kosa kubwa la kimkakati. Kule kupuuza, wakaacha, wakaliacha mpaka leo, ilimjengea Tundu Lissu huruma ya watu wote bila kujali hata chama, lakini pia likachochea na kuweka msingi wa watu kuchukia mifumo na kwamba kuna ukandamizaji wa haki za watu. Inawezekanaje mbunge amiminiwe risasi zote hizo na hakuna kitu chochote kilichofanyika kuweza kuwashughulikia waliofanya hivyo? Ilikuwa ni kosa kubwa, lakini likamjenga Lissu akawa wa viwango vya juu katika kuhurumiwa. Kosa la pili la kimkakati ilikuwa ni hili la kumkamata, ambalo amelielezea mtu mmoja hapo, la kumkamata wakati akiendelea na mikutano yake hiyo. Sisi tunaotazama kwa jicho kali kidogo tulikuwa tunaona ile mikutano, licha ya kwamba watu walikuwa wanahudhuria, Lakini ilikuwa imeanza kuzoeleka na baadhi ya watu walikuwa wameanza hata kuchoka kutokwenda. Kwa hiyo which means ilikuwa inaanza kupoteza hata umaarufu fulani. Kitendo cha kumkamata kimemwongezea Tundu Lissu mashabiki na wafuasi wengi hata ambao hawakumjua. Kosa la kimkakati la pili. Kosa la tatu la kimkakati ni makosa aliyofunguliwa nayo ya uhaini. Makosa haya na jinsi kesi ilivyoendeshwa toka kule Kisutu mpaka kuja Mahakama Kuu imeonyesha wazi kuna kitu hakiko sawa katika maandalizi ya kesi ile. Kwa hiyo mashtaka haya yamemwongezea umaarufu na kuongeza chuki dhidi ya serikali na upande wote uliohusika katika kuandaa mashtaka haya. Ilikuwa ni kosa la kimkakati. Kosa la nne, haya yote matatu niliyoyataja kwanza, risasi la kumkamata, la kesi ya uhaini, yamehamasisha kisasi. Watu kuna visasi vimejaa katika vifua vya watu. Halo? Halo, mnanisikia?
Halo baba. Halo baba. Halo, unasikika baba?
Halo?
Unasikika?
Aha, maana kulikuwa na simu inajaribu kuingia hapa nikaikata.
Ulikwama kidogo tu lakini otherwise tunakusikia vizuri.
Sawa, eh. Sasa haya yote niliyoyataja yamesababisha kitu kinachoitwa kisasi katika vifua vya watu. Walio madarakani wana hofu ya kulipwa kisasi. Wanaotafuta madaraka ni kama nao katika hali ya hasira na mihemko, wakati mwingine wanaonekana wanapania watalipa kisasi wakiingia madarakani. Kwa hiyo hii roho ya kisasi ambayo imejengwa kutokana na makosa ya kimkakati ni mbaya sana. Ndiyo sababu unaona akifa kiongozi wa serikali watu wanashangilia. Likitokea jambo baya ndani ya nchi watu wanashangilia. Ni kwa sababu vifua vya watu vimejaa roho ya kisasi, ya kulipa kisasi inayotokana na uonevu ambao umetokana na makosa ya kimkakati niliyoyataja. Sasa nikishasema hayo makosa ya kimkakati, nirudi tena kwa ndugu yetu Tundu Lissu. Tundu Lissu sasa ni jambo la wazi. Yeye sasa amejidhihirisha pia kwa mambo matatu ningesema. Amejidhihirisha kama amejitanabaisha kabisa kwamba yeye ni alama ya utawala wa sheria katika nchi. Nasikia watu wakitania yeye ni shule ya sheria, huyu ni nini na nini na nini. Lakini Tundu Lissu ukimtaja sasa katika medani za Kitanzania na za kimataifa, anaanza kuonekana kama symbol ya rule of law katika nchi. Haikutarajiwa, lakini nalo kosa la kimkakati likamfanya na kumgeuza sasa aonekane is a symbol of rule of law katika taifa letu. La pili amelisema, nafikiri Brenda nimemsikia akilisema hapo, Tundu Lissu ni alama ya selflessness, ni alama ya kutokuwa mbinafsi katika taifa letu. Angekuwa mbinafsi tungekuwa na kitu kingine tofauti. Hata wale wanaompinga, wasiompenda, na wako sworn enemies wake, wanafahamu katika mambo ambayo wana uhakika nayo, wanajua Tundu Lissu hanunuliki, haongeki, wengine wanamuita kichaa na kadhalika na kadhalika. Call him whatever you want to call him. Lakini nadhani ile spirit ya selflessness ambayo ndiyo ilijenga taifa hili tangu enzi za baba wa taifa, ule moyo wa kujitoa muhanga, wa kukubali, nadhani imeonekana wazi katika utendaji na msimamo wa Tundu Antipas Lissu.
Ni pamoja na alama, yeye pia ni alama ya kujitoa, ni mtu anayejitoa, amejitoa, amepoteza mengi, amepoteza mengi kwa ajili ya sijui ya misimamo gani yaliyonayo hii, lakini kwa vyote vile mtu hawezi kujitoa hivi bila kuwa na kitu anachokisimamia. There is something in him ambacho anakisimamia. Inatamani watu wangelielewa hili na wakaona kwamba hapa kuna nguvu fulani inayotesa mtu fulani ambaye angeweza kulitumikia taifa hili kwa namna nzuri zaidi. Kwa hali hiyo, ndugu yetu Tundu Lissu, mimi ninavyomuona, amegeuka kuwa kivutio kwa vijana wetu, amekuwa role model, amekuwa mentor wa vijana wetu. Sisi tulio wazee sasa tunaondoka, we are on exit launch. Vijana wetu wengi ambao ni wadadisi wanapotazamia kutafuta mtu wa kumuiga, wa kufanana, I think Tundu Lissu anawavutia zaidi. Anawatia moyo watumishi waaminifu katika ofisi zetu za umma ya kwamba inawezekana kutumika na kutumikia watu bila fedha, bila kuhongwa hongwa. Ninajiuliza katika hali hii ya utitiri wa hela zinazotolewa kama juu, Tundu Lissu angetaka hela angepewa ngapi? Nafikiri angepewa nyingi sana. Angepewa nyingi sana. Sasa labda nisipoteze muda wenu mwingi, nimalize kutokana na haya niliyoyasema. Ziko hatari mbele yetu zinatukabili. Tundu Lissu kuendelea kubaki ndani ya gereza bila kuhukumiwa, bila kesi yake kuendelea, ziko hatari nne. Ziko hatari nne zinalikabili taifa letu na sio za kuchezea. Hatari ya kwanza, hivi sasa taifa letu likivamiwa na maadui kutoka nje, tutashindwa vibaya sana, kwa sababu tumegawanyika kama taifa. Tutajikuta tuna raia wanaomshangilia adui anayetupiga, mabeberu hawa tunaowasingizia kila wakati. Tumegawanyika sana kiasi kana kwamba watu hawaionei nchi yao huruma, wanaweza kujikuta wanajiunga na adui au wanamshangilia adui kwa sababu ya kukosekana kwa umoja. Hatari ya pili, tumejenga matabaka mbele ya sheria. Sasa hivi mbele ya sheria watu wengi tuna matabaka. Kuna ambao wanaombwa wakamatwe na kuna wanaokamatwa bila kuambiwa wanakosa gani. Tumesikia mmoja akitoa mfano hapa. Sasa kuwa na matabaka mbele ya mfumo wa sheria sio jambo zuri, ni jambo la hatari sana. Napenda nitofautiane na wale wanaofikiri ili hatari ya tatu, wanaopenda kusema kwamba Chadema imefungiwa kufanya kazi za kisiasa. Mimi napenda nikaze hilo, niseme sio Chadema peke yake, vyama vyote katika nchi including CCM vimefungiwa. Hawa mnaowaona wanazunguka, sijui nimesikia huyo wako Simiyu, wako Tabora, they are doing nothing actually. CCM haiendeshi nchi kwa sasa. CCM haishiki hatamu, iko nguvu nyingine. CCM inaendeshwa sasa. CCM inaendeshwa na serikali, CCM inaendeshwa na vyombo. Kwa hiyo vyama vya siasa vyote viko likizo kimsingi. Sasa kufuta vyama vya siasa ni jambo la hatari katika nchi, kwa sababu hiyo inakaribisha utawala wa kijeshi katika nchi. Kwa hiyo majeshi, vyombo vyetu vya ulinzi sasa vina nguvu kuliko vyama vya siasa, vina nguvu kuliko serikali, vina nguvu kuliko wananchi, vina nguvu kuliko katiba, vina nguvu kuliko mihimili yote. Kwa hiyo hii ni kama tuna serikali ya kijeshi iliyofunikwa kwa
Hapa nje Mwenyekiti Lissu all the time ukienda mahakamani yuko so charming, yani ana energy kuliko mtu mwingine in the room, mpaka unajiuliza hivi anajua kwamba yeye amefungwa, anajua kwamba yupo tupo hapa kwa ajili yake. You don't understand. Watu wanalia wakiwa mle mahakamani, lakini wewe unamwona yuko charming, anacheka. Brenda, usijali, wanachama msijali, hawa watu ni lazima tufanye hivi ili nchi ikombolewe. Ni lazima watu walipe.
Na yeye mwenyekiti amejitoa, na kwa kweli tuna kila sababu ya kuendelea kumwombea, ya kuendelea kumsupport. Hakuna aliyewahi kujitoa kama mwenyekiti Lissu, hakuna. Mi sijamuona. Kila ukienda kumwona mwenyekiti anakwambia waambie kwamba niko imara, niko imara all the time, na wao waendelee kukiendesha chama, waendelee kupambana. Haya ni mapambano, sisi tutakuwa wa mwisho kweli. Mi binafsi ni mi Brenda nitakuwa wa mwisho kusaliti mapambano ya Chadema. I can assure you of that one. Najua kwamba wanasiasa wengi wamekuja wakasema, lakini dhamira yangu iliyopo ndani yangu, uchungu ninaousikia nikiona watu wanaonewa, uchungu ninaoupata nikiona wenzangu leo wapo, kesho hawapo. Mimi mwenyewe kila siku, haipiti siku naambiwa Brenda unatafutwa. Mpaka leo hii washachukua pasipoti yangu, hawana mpango wa kunirudishia. Walimwambia naibu katibu mkuu bara kwamba Brenda tunamtafuta ili tumfungulie mashtaka. For what? Hawataki kusema. Mimi siogopi, wala siogopi kukamatwa, lakini ambacho sitaki ni kutekwa. Wanikamate, wafanye whatever they want, lakini tufanye kwa haki. Na kama TIS viongozi wa serikali mpo hapa, mpelekeni Mafwele hii message, mwambie mimi siogopi, it's okay, lakini nchi hii ifuate utawala wa kisheria. Hilo tu ndo tunataka. Tunataka tupate uwanja sawa wa kufanya siasa, uwanja sawa wa kwenda kwenye wa kufanya mikutano ya hadhara. Kila siku unamsikia kiongozi anazunguka, leo yupo Tabora, kesho yuko Simiyu, au Chadema wamechoka, hawana sera. Mnasema haya yote mkiwa mmetufungia. Tufungulieni chama, tufungulieni chama, tuwe tuna uwanja sawa. Ukiwa Tabora, mi niko Mbeya. Ukiwa Mbeya, basi sisi tupo Kagera, ili tudai mapambano, haki sawa kwa ajili ya nchi hii, tudai haki kwa ajili ya wananchi. Leo hii mafuta yamepanda bei, serikali zingine zote, sio zote, serikali nyingi, South Africa wameshusha tozo na ushuru ili wananchi wasipate hasara ya mfumuko wa bei. Serikali ya Tanzania ipo tu, wala they don't care. Ndo kwanza wanatuambia kwamba Watanzania wana mihemko. Maisha yamekuwa ni magumu, lakini hawa viongozi ni kama hawaoni. Wamefunga macho, wamefunga masikio, wamefunga kila kitu, wanaendelea tu kuteuana kwamba tuendelee kula pesa za Watanzania. By the time tunapata hii nchi tutakuwa hatuna kitu, lakini sisi kama Chadema tuko tayari, tutaanzia moja. Ndugu wa Tanzania, hii nchi inahitaji watu ambao wako tayari kupambana. Tuwe na wivu na nchi ambazo wananchi wao wanapambana ili kupata serikali bora. Hatuwezi tukakubali kila kitu ni sawa, kila kitu ni, sisi ni sawa tu. Mafuta yamepanda ni sawa, bandari imeuzwa ni sawa, watu wanatekwa ni sawa, ni wao. Ili jambo sio la Chadema wala sio la wanasiasa wala sio la mapadri au makanisa, ni la Watanzania. Na tusiposimama basi tutakuja tutakuta watoto wetu watakuta nchi haina kitu. Na kama nilivyosema hapo awali, hakuna aliyealikwa kuja kwenye nchi hii. Wote tuwe na uwivu mkubwa na nchi hii, tupambane mpaka tone letu la mwisho la damu. Tanzania ni nchi ambayo ni tajiri sana, tuna bahari. Zambia ambao wameshusha tozo na ushuru, wanapitisha hayo mafuta kupitia bandari ya Tanzania, yanapita yanafika Mbeya, yana cross to Zambia. Sisi hatuwezi. Tukaona tena wakatudanganya kwamba pia mafuta yamepanda sana bei Kenya. Sio kweli. Kenya na kwenyewe mafuta hayajapanda bei, walishusha tozo na ushuru. Sasa does it mean kwamba tuna viongozi huko juu ambao they are not thinking au wanafanya makusudi?
Kwamba there is nothing hawa watu watafanya, sisi hata tuendelee tu tupandishe mafuta juu, hakuna watakachotufanya. Hasara ni ya Watanzania. Kuna muda tunazungumza kama chama na unaona Heche anaweza akawa anafoka makamu mwenyekiti au katibu mkuu anaweza akawa anafoka, lakini pia nimesikia Watanzania saizi tumeamka. Watanzania saizi kila mtu anafoka kwa sababu kila mtu ana hasira, yani hatuna amani, yani hatuamini hata yanayotokea mbele yetu, lakini hatuna cha kufanya. Serikali ikiendelea kutumia dola kusuppress wananchi, sisi tuendelee kushikamana kwa sababu ni mshikamano wetu tu kama Watanzania, umoja wetu ndio utakomboa nchi hii. Kwa hiyo mimi niwaombe sana Watanzania tuwe wamoja, tushikamane na wale ambao wanatutetea, tumwombee mwenyekiti kwa hali na mali, kwa yoyote ambaye anaweza kufanya lolote juu ya mwenyekiti, ili mradi atoke, basi akafanya. Mi nashukuru, naona naanza kuwa emotional. Nashukuru sana. Nafikiri makamu atakuwa ameshafika, nimruhusu aongee na yeye.
Dada Brenda, asante sana. Asante sana dada Brenda, tunashukuru kwa maneno yako mazuri sana kwa kweli, inasikitisha sana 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 sana. Naomba tuendelee. Kabla sijamkaribisha Bishop Dr. Bagonza.
Hakuna sikukuu kwenye nchi hii. Haiwezekani mmepiga ufisadi wa kufa mtu alafu mnakuja mnataka mtutambie na magari yenu njiani. Umetoka sehemu nyumbani kwako, piga gari moto. Hawa mbwa ni kutangaza moto sasa hivi. Ni kama tarehe 29. Hatuna haja ya kugombana tena wala kuongea madhaifu ya mtu. Kila mtu ana udhaifu wake. Six ana udhaifu wake na huyu ana udhaifu wake. Cha msingi tu usikiuke taratibu za wanaharakati. Ukute tunapiga nondo, utuletee mambo mengine. Mimi hata nikikukuta kwenye live za inua mguu au tikisa tako moja, nikurushie na nilio sijui coin, sijui nifanye nini, nitakuona tu ni mjinga. Lakini kama ni mwanaharakati unajitambua, unajielewa, hizo sio live. Mapenzi yapo, yameandikwa hata kwenye Biblia yapo, hata kwenye Qur'ani yapo, lakini yana muda wake. Haiwezekani wenzako wanalala njaa, wewe unafanya mapenzi kwa starehe kabisa. Haiwezekani watu wanauawa, wewe unafanya mapenzi kwa starehe kabisa. Hicho kitu hakipo. Lakini mimi nijazie tu kwamba ikikufaa nenda tu. Hatuhitaji kuzungumzia hapa kwenye harakati. Hii ni live ya kuzungumzia mambo ya taharuki. Ni lazima tutembee nao kwenye hii sikukuu, watu ambao wako ground. Huu ni wakati wa kuwapelekea moto, na hii ripoti ya CAG walioitoa ni wakati wa kuwapelekea moto. Hivi inawezekana vipi mtu anatoka na gari yake anaenda kwenye ukumbi, sijui naenda kwa pazuri, sijui naenda sijui fote fote, sijui mimi naenda Tabata, sijui wapi. Hii inawezekana vipi mtu anatoka na gari yake anaenda? Kwa nini atoke na gari? Kwa nini akale sikukuu? Yaani kwa nini aende klabu? Ama klabu ya kuwasha, piga moto watu wabaki ndani kwao. Hii ni moja taharuki kubwa mno. Wapigie moto warudi kwao. Hakuna sikukuu. Unafanyaje sikukuu kwenye nchi maskini kama hii? Watu wamepiga material ya fedha. Kwenye uwanja wake na Mwana FA wameacha muziki, wameenda kuchaguliwa huko wakapiga fedha. Pesa ndefu wameenda kupiga huko. Huyu mama naye kachagua waizi wenzake, yani kwamba hakuna kumsema mwenzake. Hivi tunaruhusu vipi sikukuu kwenye nchi? Vijana hivi ni kweli kweli tumefilisika kama kimawazo kiasi hicho? Tunafilisikaje hivyo? Lazima tuhakikishe tunahamasisha watu wakapige moto kwenye maukumbi. Lazima tuhamasishe watu wakapige moto kwenye hao ambao wanajitokeza kwenda kula mastarehe kwenye maukumbi, baadhi ya maukumbi. Mtu anakuambia kabisa naenda baa nitatoka, anatoka na kigari chake. Eti unakuta sehemu kuna baa, watu wamepaki gari kama zinauzwa. Gari ziko 60 zimepangwa sehemu moja zinauzwa. Nenda fika pale, mwagia petroli chini, piga moto, ondoka. Usikae hapo, tembea, wataongea wenyewe. Utamaliza sikukuu yao hapo hapo. Utamaliza sikukuu yao hapo hapo.
Haiwezekani mtu anatoka kabisa eti anaenda kula sikukuu, anatoka kabisa eti yani anakuwa na kidemu chake anaenda kula sikukuu kabisa. Anakula sikukuu. Watu wanatembea uchi, nguo zimechanika chanika yani kwenye nchi hii bado. Hivi mmewahi kufikiria kwamba hivi mfano sasa hivi China wakazuia mizigo ya mitumba kuleta huku? Mmewahi kufikiria hicho kitu? Uturuki wakizuia kuleta mitumba huko inakuwaje? Kama swala la mafuta tu imekuwa ni kero, yani tupandishwe bei hivyo. Zanzibar 2500 vile vile. Huku ndo tunaonekana tuko wengi, ndio maana wanatupandisha bei. Mmewahi kufikiria kila mfanyabiashara Kariakoo anakuambia naenda China kuchukua mzigo, kila mfanyabiashara anaenda China kuchukua mzigo. Ina maana nchi hii haina viwanda. Hata manani mavyombo ya maplastiki hamna. Watu wanaenda China kuchukua mpaka yebo yebo. Mmewahi kufikiria mipaka ikifungwa inakuwaje? Je, huyu mama angekopa kipindi kile cha nani cha corona, mipaka imefungwa. Hilo ni swala la mafuta tu, nchi moja tu. Tena wamezozana. Sio kupigana, wamezozana tu. Umetupandishia mafuta 1500. Inaonekana akiba ya nchi huna ya mafuta, huna. Je, ikipigwa ambushi miezi 4, tutatupandishia mafuta lita moja 10,000. Imepigwa ambushi miezi 4. Miezi 4 utatupandishia mafuta 10,000 lita moja. Sasa tunaruhusu vipi kuwa kuna kitu kinachoitwa sherehe au sikukuu za Pasaka? Inawezekana vipi? Umetoka mwanaharakati huko mtaani, nenda tu kwenye baa. Kama ni bia unakunywa au kama ni kitu chochote unachokunywa, juisi, agiza. Chukua petroli yako lita 20, iweke pembeni pale. Wakati wanaendelea na mziki, tupigie hiyo, rudia hiyo, rudia hiyo. Unaenda unamwaga petroli yako chini taratibu. Piga kiberiti, ondoka taratibu. Pakilipuka, wenyewe watakuja watatoka kule ukumbini watakuja kuzima, wenyewe watakuja kuzima. Yaani washie moto, wao watachukua jukumu la kuja kuzima. Wani hao watu tunawaacha wanatoka kabisa, mtu anapanga kabisa eti sikukuu nitaenda kula sehemu fulani, sikukuu nitaenda kula sehemu fulani. Nauli tu zenyewe unafikiri nauli kutoka tu hapa Dar es Salaam kwenda mpaka Mwanza ni bei gani? Au kutoka mpaka Arusha ni bei gani? Wanaweka kabisa mpaka ratiba mpaka nauli za kwenye sijara kabisa wameweka. Sijui kwenda Morogoro kiasi fulani. Wanatoa message kabisa. Hivi hawa watu kwa nini tunawaacha wanapata nafasi kubwa hivi ya kujiachia ndugu zanguni? Watu wa taharuki mko wapi? Hivi sikukuu kwamba inapita hivi hivi kweli? Boda boda kweli? Sasa sijui tushauri vipi? Hem, tufanye nini ndugu zangu? Tushauriane tufanye nini? Tushauriane tufanye nini kwa sababu hali imekuwa sio kama unavyoona, kila sehemu ni upigaji. Nchi imekuwa ni shamba la sio kwamba shamba la bibi, ni zaidi ya shamba la bibi. Kila mtu anajinyakulia anavyotaka, kila mtu anajiongezea sifuri, kila mtu anajiongezea sifuri. Hivi kila mtu anajiongezea sifuri, ni hatari kwenye hili taifa. Halafu ndugu zangu tunaacha kabisa tunakula siku. Hebu endeleeni kwanza kidogo, kuna kitu namalizia, kuna kitu namalizia hapa, kuna mtu ananicheki hapa. Dakika moja, endeleeni kwanza.
Haya, asante sana C6. Naona kaka kwetu pazuri umerudi, unaweza ukaasha mic ukaongea pale ulipoishia.
Nashukuru sana. Jambo la kwanza, namshukuru Jacqueline.
Alika kwenye kikao hichi tukiwa tunamkumbuka mheshimiwa wetu baba yetu Tundu Lissu. Jamani, nawasihi wa Tanzania wenzangu, naomba tusikilize kwa makini kila spika anayepanda hapa, tujue ya kwamba nguvu ya nchi iko na sisi, tujue ya kwamba ni sisi ndo tunaweza kujitoa hapa, tujue ya kwamba wewe Mtanganyika sasa hivi huna chama, wewe sio Chadema, wewe sio nani, wewe sio wapi, wewe ni Mtanganyika ambaye unaenda kuokoa nchi yako. Na mission ya kukaa hapa ni kujua tunaenda vipi forward, tuna pave a way forward, kwa sababu kama kuna kitu ambacho kimetushock ni vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea mpaka wiki ijayo. Tumenaswa vibao, tumenaswa vibao kwa dharau. Kwa hiyo tusikubali kabisa tukakaa kimya tukasema eti hakuna kitu cha kufanya. Hapana, bado tuna matumaini na bado tunatumaini kwamba nchi inatoka hapa ilipo. Hakuna mtu anaishi milele, hakuna utawala ambao unaweza ukakaa milele. Kwa hiyo jamani, tusikilize, tukae makini, tumpiganie huyu baba ambaye amekaa pale jela kutupigania sisi. Tukumbuke ya kwamba Lissu angeweza hata leo au kesho Kusema jamani, mimi naomba shilingi fulani nitatoka, au mimi naomba twende tukaridhiane, au mimi naomba tufanye hivi. Lakini yule mheshimiwa ameamua kuto kutusaliti. Hakuna mtu ambaye anaweza kukueleza jinsi ambavyo ni ngumu kukaa pale kwenye ile jela, kuacha familia yake, kuacha watoto wake, kuacha mke wake, akipigania hii nchi. Sasa na sisi lazima turudi nyuma, tuone ya kwamba tunatakiwa na sisi kufanya sacrifice tumpiganie na yeye. Na ndio maana tuko hapa siku hii ya leo, tunaendelea kuongea, tunaendelea kuongea na waheshimiwa, tunaendelea kuongea na kila mtu ambaye anapanda hapa. Ni watu ambao wana uchungu na nchi yao, na najua nyinyi ambao mnasikiliza na nyinyi mna uchungu na nchi yenu, lakini tujue ya kwamba tunapoongea hapa, tunapomaliza, uamke Mtanganyika, ufanye uamuzi kwamba unafanya nini sasa, tunaendaje, tunaamka lini. Na hiyo information ni kitu ambacho huhitaji chama kukuambia. Mambo ya kusubiriana hatuhitaji. Sasa hivi tunahitaji kujua kwamba kesi ni tarehe ngapi. Kwa nini tusitokee pale? Huhitaji kumtumia message Cutie, huhitaji kumueleza Mwangaza, ni wewe upande basi, ni wewe upande gari, ni wewe utembee, ni wewe ufanyaje. Lakini kutoka kwetu sisi Watanganyika ni sisi wenyewe tujiokoe. Tumeona watu ambao tunadili nao sio watu ambao wenye huruma na sisi, ni watu ambao wanaenda kutuuza, ni watu ambao wanaturudisha kwenye utumwa. Tusisubiri mpaka tuwe tunapigwa vibao huko barabarani kama wa South Africa. Kama kuna mtu ambaye anakumbuka wa South Africa walivyo, kabla hawajajitoa kwenye nini yao, kwenye utumwa wao, walikuwa wanapigwa huko barabarani, walikuwa wanateswa, wanafukuzwa na mambwa. Tusisubiri mpaka tufike huko. Ni maanake huku tunakoelekea, tunaelekea mahali pabaya. Ukidhani utakufa wewe, yani ukiogopa kwamba utakufa wewe, ukumbuke kwamba mwanao hatakubali hichi kitu. Sasa hivi hapa tulipo tunajiuliza, tunauliza mpaka wazazi, tulikubalije tukafika hapa? Tulikubalije kwamba mkakaa kimya mpaka tukafika hapa? Kwa hiyo tusikubali kabisa hapa kwetu kutuvuke. Yani tunavukaje na hawa watu mwaka? Tunavukaje na hawa watu mwezi mwingine? Tunavukaje na hawa watu kitu kingine chochote? Hatuwezekani. Sasa hivi na sisi tunatakiwa kujitoa kwa ajili ya Mheshimiwa Lissu, na ndio maana tumekaa hapa tukiongea, tukijadili, tukiangalia tunaendaje mbele, tunajikomboaje. Tukitoka hapa ni action, hakuna tena kuongea. Jamani, asante Kiti Maria, tuendelee, mimi nipo.
Asante sana, asante sana Zawadizo, asante sana, nakushukuru sana kwa uwepo wako pia.
Lazima tuambiane ukweli. Mwaka mmoja unaisha sasa, Mheshimiwa Tundu Lissu yuko ndani, amefungwa. Kabla ya maandamano na baada ya maandamano ile mwezi wa 11 na mwezi wa 12 mpaka hapo January, tulikuwa na sauti kubwa sana ya kudai free Tundu Lissu, lakini somehow tumekuwa comfortable, somehow tumesahau hata kuweka pressure serikalini kwa hawa wana CCM, hawa majambazi, Mheshimiwa Tundu Lissu atoke. Na bila sisi kuweka pressure hawawezi wakamwachia Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa sababu Tundu Lissu akiwa nje atasimama upande wa Watanzania, atasimama upande wa Watanganyika, atasimama upande wa wananchi. Hawezi kuwa nje akasema basi haya mambo yaishi. Na hilo swala CCM wanalifahamu kabisa kwamba wakimwachia Tundu Lissu atakuja kuweka pressure, kwa sababu CCM they are so comfortable sasa hivi, wamerelax sasa hivi mpaka wanaanza kuongelea, yani wanaanza kupigana vijembe vya uchaguzi wa 2030, wakati ndo juzi tumetoka kwenye uchaguzi, hata miezi mingapi, hata mwaka haujaisha. Yani that's how comfortable CCM. Yani hawaogopi, hawashtuki, hawana wasiwasi, hawana nini, wanaendelea na mambo yao as if business as usual. Na hili sisi ndio hili ni la kwetu sisi, tulaumiwe sisi, tulaumiwe sisi kabisa. Tumemsahau Tundu Antipas Lissu. Tunatakiwa tujipange, tujue tunajipangaje kabla ya, yani, I don't know, in the next 2 months, yani tupange mipango in the next 2 months, twende kama tunaenda Ukonga, twende Ukonga tukatoke na Tundu Lissu. Tukiacha haya mambo yaishe kwamba mahakama itamwachia, itamkuta hana makosa, sijui DPP watamwachia, atamkuta hana makosa, tunajidanganya, tunaendelea kumtesa Tundu Lissu huyu ambaye ameamua kujitoa kwa sababu ya taifa letu. Tumeona kesi inavyopelekwa mwaka mzima, kesi inavyopelekwa. Wangekuwa na nia ya hii kesi iwe fair, hii kesi ingekuwa imesha, yani tungekuwa tunaona kwamba inaenda kuisha. Wote tunasikiliza yanayotokea mahakamani, ni mazingaumbwe, hamna kitu cha maana kinachosemwa, hamna kesi yoyote pale. Sasa hivi wametulia, sijui wanataka wairudishe tena, sijui kwa nani ndio waende wakafungue kesi. Zimepita siku karibia almost, I think sasa hivi tuko siku ya juzi ilikuwa 34, sasa hivi tuko siku ya 38 au 40 kama sikosei, bila Tundu Lissu kupelekwa mahakamani, yani bila kutokea mahakamani. Na huko alipo anawekewa makamera, yani he doesn't have any privacy. Huko gerezani kwenyewe hana privacy yoyote, anawekewa kamera 24 hours under surveillance, anaangaliwa na kamera, yuko peke yake, isolated, haruhusiwi kuonana na mtu yeyote, mwanachama, mwanasheria wake, sijui nani, zaidi ya ndugu au wanasheria wachache tu, na kwa kipindi kifupi sana. Na akiongea na ndugu yoyote, polisi wamemzunguka pale muda wote. So yani wakishaanza kuongea masuala yoyote ya siasa, wanaanza kuambiwa muda umekwisha, na sisi tuko huku.
Constable Kenya